Asalamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Mama Kavumo au Dr. Mama Kavumo, ni mganga wa kienyeji au ni mtaalamu wa tiba asilia. Mama Kavumo, mimi nashughulika na tiba asilia. Kwa siku ya leo, ningependa nishare na nyinyi kitu kimoja ambacho nimepokea malalamiko ya watu wengi na imekuwa ni kilio cha watu wengi sana. Kilio hicho watu wengi anakuwa anakwambia, mama, mimi biashara zangu haziendi vizuri, mama, mimi nimefilisika, mama, mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini sasa hivi sina chochote. Mama, mimi nilikuwa nafanya biashara lakini pesa sizioni, nafanya biashara sana lakini pesa zangu zinapotea, hatimaye nafilisika. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo au imekuwa ni vilio vya watu wengi. Nikasema mimi Mama Kavumo niweze kushare na nyinyi ndugu zangu, au niweze kushirikiana na nyinyi ndugu zangu ili kuweza kuwaeleza au kuwasaidia. Namna gani nasema naweza kuwasaidia? Kwa sababu ukiona unafanya biashara mambo yako hayaendi vizuri, au unafanya biashara pesa zako huzioni, au unaanzisha biashara kisha inakwenda vizuri kwa muda, baada ya hapo unaona umefilisika. Ina maana unapoteza kidogo kidogo, hatimaye unakuwa umefilisika kabisa. Jambo lingine, unakuta unafanya biashara lakini huoni pesa, au unafanya biashara hufanikiwi. Kuna jambo hapo unakuwa haliko sawa kwenye mambo ya kinyota au kwenye mambo ya kiutawala. Ukiona unafanya biashara mambo hayaendi, mambo yanafunga, pesa huzioni, nyota yako mawili, unakuta nyota yako inakuwa imechukuliwa au unakuta nyota yako inakuwa imefungwa. Kwa nini uweze kutambua kwamba nyota yako imechukuliwa au nyota yako imefungwa? Kwamba nyota yako inapokuwa imefungwa, ina maana riziki zako zinakuwa zimefungwa. Kwa nini unaona riziki zako zimefungwa? Unakuta unafanya biashara lakini hakuna mtu anayekuja katika biashara yako, au unafanya biashara lakini kila unachokifanya hakiendi. Unaweza ukawa una ahadi katika biashara yako, unaweza ukawa una ahadi na wafanya biashara wenzio, lakini mwisho wa siku wale wafanya biashara wenzio kile mlichoahidiana wanakuwa hawawezi kukifanya au mnakuwa huwezi kukifanya. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini ulikuwa umeahidiwa kwamba kuna mtu unaweza kuja kufanya naye biashara, yule mtu hatokei. Ni ishara kwamba nyota yako inakuwa imefungwa. Kwa hiyo ili niweze kukusaidia, nikasema mimi Mama Kavumo ninaweza kukusaidia popote ulipo. Unaweza ukawa nyumbani kwako kugundua kwamba nyota yako imefungwa, kwamba ahadi zako hazitimii, biashara yako haiendi, kila unachofanya kimesimama. Ili niweze kukusaidia popote ulipo, hebu nisikilize haya nayo kukuelekeza. Unaweza ukawa nyumbani kwako kila kitu hakiendi, sio lazima useme nitafute niende kwa mtaalamu fulani akanisaidie, niende huku nikasaidiwe. Hapana, unaweza ukafanya hata ukiwa nyumbani kwako na ukaweza ukasaidika. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukuelekeza, unaweza ukatafuta kwanza, uweze kutafuta mchanga wa njia panda saba. Tafute mchanga wa njia panda saba za tofauti tofauti. Ukishapata mchanga wa njia panda saba, chukua maji ya mvua. Mvua inaponyesha inamaanisha ni baraka. Sasa ni maji gani uweze kuchukua ya mvua? Mvua inaponyesha, chukua sufuria yako, kinga kwenye mvua, isipige juu ya bati, kwa sababu bati ina mambo mengi na vitu vingi vinavyopita juu ya bati. Kwa hiyo kinga sufuria yako mvua inaponyesha, maji yaingie ndani ya sufuria au ndani ya chungu. Utakapokuwa umekinga sufuria yako, kisha chukua yale maji, ingia ndani, chukua mchanga wa njia panda. Utakapochukua mchanga wa njia panda, chukua chumvi ya mawe. Utakapochukua chumvi ya mawe, chukua na sukari mawe. Utakapofanya hivyo, basi weka ndani kwako, chukua na udi. Utakapochukua na udi, ingia ndani kwako, tia nia zako. Ukishatia nia, sema mimi fulani bin fulani, naomba mambo yangu kama yamefungwa, naomba yafunguke. Kama riziki zangu zimefungwa, kile zimefungwa njia panda, zimwe zimefungwa kwenye miti mikubwa, zimefungwa makaburini, naomba mimi leo fulani bin fulani, naomba mizimu, naomba Mizimu ya kwa baba, mizimu ya kwa mama, naomba mnisaidie, mimi sina mtu niliyofanyia ubaya. Kwa unapotia nia kwa imani na umekinga maji ya mvua, na mvua utambue ni baraka, na baraka inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale maji ya mvua, kwa sababu tayari umeshayakinga na maji ni yamekuwa ni salama, hayajaguswa na kitu chochote, ukachanganya na yule mchanga wa njia panda saba. Kwa nini tunasema mchanga wa njia panda saba? Njia panda ni mkutaniko wa vitu vingi. Kwa hiyo unapotia nia pia njia panda, tunasema kwenye njia panda kuna mkusanyiko wa vitu vingi. Kwa hiyo pia unaposema nafungua nyota yangu, nafungua baraka zangu, ina maana unafungua na ule mchanga wa njia panda ikichanganyikana na maji ya mvua. Kwa hiyo unapochanganya maji ya mvua, unapochanganya mchanga wa njia panda saba, unapochanganya na chumvi ya mawe, unapotia nia zako, basi Mwenyezi Mungu pia anajalia na vile ulivyoweza kuomba, basi unafungua. Kwa hiyo unafungua namna gani? Unachukua yale maji, unakwenda unakoga. Utakapokoga tayari umemaliza, utakoga ndani ya siku 3 mfululizo. Kila siku kabla jua halijatoka utafungua, kila siku kabla jua halijatoka utaoga asubuhi, kisha baada ya hapo utakwenda kwenye kazi zako. Hapo mambo yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatafunguka na kila kitu chako kitakwenda vizuri. Kwa siku ya leo, mimi ni Mama Kavumo, niishie hapo ndugu zangu, na imani mkifanya hivyo na kama mtashirikiana na mimi kwa maelekezo zaidi, basi utawasiliana na mimi Mama Kavumo, nitaweza kukusaidia na nitaweza kukuelekeza namna gani uweze kufanya na uweze kuweza kufanikisha na mambo yako yatakwenda vizuri na biashara zako zitakaa vizuri. Mimi sina mengi, nasema ndugu zangu, salamu aleikum, karibuni sana.